Maxton Media, hello. Morning, how are you? Hi, boss. Yes, sir. Okay, I will. I will. Thank you. Hey, mpaka what? My friend, do you know in your ofisi? Yaani kulewa yako hujaiacha.
Kwani ni ofisi yako?
Leo ni weekday na leo ni siku ya job.
Ni ofisi yako.
Si mambo na ofisi yangu.
Okay. Kama si ofisi yako.
Hufai kuja job kwa umelewa. Hebu sikiza kwanza, kuna meeting wewe. Utaingia meeting hivi? Hata usifungue mdomo, unanuka pombe. Hebu enda. My God, lazima nisetu mse leo. Ananichezea.
Kwa ndo wanasumbua kila siku kwa storage ya mashini yangu. Oya! Takuwa nasumbua na juu ya mashini yangu daily hapa hivi, kila mtu anafanya kazi yake hapa hivi. Mimi nakuja ambapo nafaa nitulie tu. Nitakuwa natumia mashini. Oya, nani uchokora mashini yangu daily hapa? Oya makweda. Oya. Oya. Mimi si fala hapa ndani nikiacha mashini yangu.
Mwekelee nini bura?
Mashini yangu nimeacha ikifanya kazi.
Unaingia tu asubuhi unaanza kupiga kelele saa hii.
Nimeingia asubuhi nikiacha mashini yangu jioni ilikuwa inafanya.
Sasa nani ameharibu mashine yako?
Mimi sijui.
Unaambia alilala hapa ndani akaharibu mashine yako.
Sasa nyinyi ni mafala nyinyi wote tu hapa, kila mtu sasa ako busy.
Sasa mtu ni fala na wewe mwenyewe what design unakaa?
Nasema kila mtu ni fala.
Unakaa mtu amefufuka unaniambia watu wanakaa fala.
Nafufuka na kwani kwa nimededi.
Hakuna mtu amesema ulikuwa umekufa. Shida na mashine ni nini?
Kwa nafufuka na sijadedi.
Shida na mashine ni nini?
Nafufuka na sijadedi.
Mashine yake imekuwa na shida gani?
Mbona mashini yangu haiwaki?
Let me go and confirm.
Wa confirm nini na mmeharibu? After mmeharibu ndio unaenda confirm na kono una confirm kenye imeharibika wewe. Una confirm kenye imeharibika kwa nini fala? Siwezi kuwa nabishana kila mtu hapa. Una confirm na imechapa. Mashini yangu niliacha ikiwaka, niliacha ikifanya kazi, niliacha mpaka ikiexport kazi nilikuwa nayo.
Na hii mashine ikiwaka bura.
Si wake, si washe.
Wewe ngoja, hii mashine ikiwaka.
Washa mashini, wacha kuna.
Hata una power cable huja connect unalalamika hapa.
Washa mashini, wacha kupiga mouthing hapa. Washa mashini, mnanipima hapa kila siku daily.
Hii mashine ikiwaka.
Natoka hapa na washa mashini, wacha kunipigia mouthing hapa.
Sawa, acha tungoje ikiwaka tu.
Si wake, washa mashini.
Hii nini bure imewaka? Unashinda unaita hapa watu makwekida na hujui kitu tunafanya. Nimekwambia unakaa mtu amefanya na amefufuka.
Afufuka afuka kwani kwa nimededi toka.
Unakuja tu unawasha mashine, unapigia tu kelele kila wakati, kila siku kila siku kelele kwa hii studio.
Sawa, umewasha jo.
Unaona wewe? Kuna mchezo sana wewe.
Congratulations man, unafaa kushinda Oscar, toka buda jo. Toka. Unanikorogea mashine hapo unakuja naweka cable unafanya kama sijui kalikuwa nafanya. Watu wengine kwa hii kunikoroga daily daily daily. Mashine imetoka, mashine inafanya. Mkuja mnatoanisha mavitu hapa mnasema ni kazi sijui kile inafanya. Are you normal?
Hey, good morning. How are you?
Morning, boss. Fine, thank you.
Have you planned for the meeting?
Yes, I have.
Okay, thank you, thank you. Yes, hello, hello, hello. How are you?
I'm fine, I'm good.
Yes, how are you? How are you?
I'm doing good.
Yeah. Hey, it's been some time. Uh-huh. Thank you guys. Thank you for coming. And where is Bura? Where is Bura? I expected everyone to be here. Where is he?
Let me call him. I told everyone that
Faster, faster, faster. I don't have so much time here.
Okay, let me call him.
Yes.
Bura, si nilikwambia kuna meeting. Unataka nikwambie kuna meeting mara ngapi?
Kwani lazima ukuwe unanikumbusha kumbusha kila saa.
Ah, kuja meeting, kila mtu anakungoja.
Ufai kunishautia hivyo nikikuja meeting pia wewe.
Ah.
Oh, okay.
Oya, oya. Nini hizi unafanya jo?
Unajua unanikoroga hivyo. Kwani wewe ni fala ni?
Umeleta ushamba yako kwa sink.
Shamba yangu kwa siku, kwani kazi yako ni gani hapa?
Mluya umeanza kuwa tena tabia za ukisi hadi kwa. Ai boss.
Ah, kazi yako ni gani huku?
Si toka bwana, toka toka toka. Eh?
Kazi yako ni gani?
Toka kwa sink, acha ufala. Enda huko kwa washroom bwana. Eh? Usirudie hiyo ufala hapo. Ufala inabaki ushago ama kwako, sawa? Next nikikupata nitakulipua, eh?
Hey, Bura, what's the problem? Is everything okay?
Everything is okay, sir.
Why are you coming in looking shaky and you are staggering as you come in?
I was here, everything is okay, sir.
Are you sure?
Sure.
Because you don't look like.
Everything is okay, sir.
What's the problem?
Boss, Bura is lying.
Yes.
Bura came to work drunk. Bura comes to work late. He's lying to you. In fact, if you smell him, ananuka pombe. Mkaribie tu boss usikie.
Nanuka pombe leo.
Is that true?
Na si mara ya kwanza.
No.
Is that true?
Boss, penye mimi naishi kuna maandamano, maandamano imechacha pande mimi natoka. So hivyo mambo yote unaona ni tear gas imechacha, tear gas ingine fulani kama expire. Ndio maana inanifanya inakaa hivi hata sijalala. Sijalala hata kabisa nikwambia wale penye nimepita.
What are you talking about?
Everything is okay, sir.
Anyway, yes, everyone, first let me appreciate you for coming for the meeting. I want to take a very short time as we have this meeting and then we'll be off. Okay? So I need your attention and I expect you to note everything that we are going to discuss and make sure that we follow it up. The main concern in this meeting is complaints and our service rating. I've received several complaints from our clients that our service delivery is not up to standard, it's not up to the expectation, and that is also affecting our performance in the market. And as I can check our numbers, like from next month, we are dropping at a very fast rate, which if we are not going to do something about it, we'll find ourselves in a very bad situation. So we have to make sure that we set the standard right. We have to make sure that our services are right. We are delivering the right services to the people in the right way and at the right time, okay? Any delays in any project that we are handling is not going to be good on our side. So I expect anyone who's handling any project to make sure that they are doing the best that they can and deliver it to the client on time, okay?
Yes.
Anyone with any opinion, any word?
Yes, I have a word, Mr.
Yeah. Yes.
Manager.
Yes.
On what you have said, yesterday, but one, I had a client claiming that our work is below average, so I had to communicate to the client, and we at least we talked something and we solved the case. I told him the next time he comes, he will find the work he will find the work very perfect.
I think this is just confirming what I'm saying. Now you can see this is a situation that we are facing as a company, and we have to act upon it very fast, soonest possible. So I expect everyone to be on his or her toes, making sure things are moving. We cannot accept to lower our standards. We cannot accept to lose our clients. Okay? Any question? Any question? Yes?
Sir, the management back is say the management is say The
You can just speak even in Kiswahili. I can get it. Yes. Unasemaje? Unasemaje?
Management ilikuwako imesema itaangalia kwa hii maneno ya watu kulako kwa ofisi.
Yeah.
Hapo sasa, hapo sasa, hapo kwa kukula.
Bura, can you stay calm? Can you stay calm? Okay. What's your concern? What's your
Kufanyako kazi tukiwa njaa mkubwa tunaona ni kama ni shida. So tulikuwa tunaomba kama management inaweza chip in vile tulikuwa tumeongea last time, ianze kutuletea mambo na chakula kwa ofisi.
Yeah. That's a very valid point.
I expected you maybe you are responding to the issue on the table because as it is, we are not performing that well. But anyway, I understand your concern.
Yes, issue chakula juu ya table.
Unajua chakula ndo muhimu, hata hiyo kuperform unajua inatoka kwa mambo, tukishakula ndo tunaweza perform, tukiwa njaa hatuwezi.
Iko juu ya table, iko juu ya table. Chakula iko juu ya table.
Chakula.
Okay. I'll not get so much into that. Listen, as we had promised in the last meeting we had promised you that we'll look for a way where probably we can provide you some little lunch. And currently, as a management, we are planning on providing you some lunch, probably some rice and stew, beginning from next month. And I think that will be okay to sustain you and to support you. And I'm also expecting as we provide rice plus stew, that is an expense.
Mchele. Mchele, mchele. Because we are talking about food. Sio mchele.
Yes.
Ya mchele ugali jo, ugali.
Food, chakula. Tunataka tufanye kazi kama tumeshiba.
Exactly.
Kushiba.
Listen, I'm not putting this into discussion. I'm not discussing this. That is the proposal from the company. You either take it or leave it, and that's what we are going to do for you.
Mchele haiwezi.
And listen, guys, we have to step down, put our feet down and work.
Mchele, mchele, mchele haiwezi.
Okay? We are not going to discuss issues about food, and yet the company as it is now, it's not performing well. So that's what the company will provide, and we are not getting into discussion about that.
Lazima tukule.
Okay?
Lazima tukule ndo tufanye kazi.
Is there any other concern? Any other concern from any other person? Okay, seemingly we are all okay. The communication is at home. I believe everyone has gotten the message and we have to act upon it. Okay? I think this meeting is done.
Kula lazima.
I need to handle some other things. I have so many issues on my table, so many complaints.
Kula lazima.
I need to sort them out. So you have to make sure that I'm not receiving more complaints on my table and we are doing things right.
Kula lazima.
Okay? And let's touch on how we speak. I don't like this. I don't like it. I need to go.
Wanasema mchele.
I need to go. Yes.
Mchele, mchele, mchele haiwezi.
Ami mchele inaweza hata
Not this.
Mchele haiwezi.
hiyo.
Mchele, utakula mchele kutoka asubuhi saa 2 mpaka jioni.
Mchele.
Uko hapa tu umekula mchele.
Wewe ulikuwa unataka ukule nini bana?
Mchele, mchele haiwezi.
Mchele ndio chakula bana.
Mchele haiwezi, mchele haiwezi.
Wewe kula chakula tumeprovide.
Mimi nimekata mchele, mchele haiwezi iko.
Mimi natetea mchele na huyo akila mchele anatapika.
Mchele haiwezi iko.
Juu ni mlevi.
Ah, huyu hata mambo yake ya kula.
Mimi nimekataa.
Huyu hata ifaa kuwa anakula.
Mimi siwezi kulako mchele. Mchele mimi nimekataa. Tupike tu hapa ndani ugali.
Sasa ugali utakula kula ugali asubuhi, jioni, saa 7 kila wakati.
Si unakula ugali saa 7?
Sasa
Kwani asubuhi utakunywa chai asubuhi, alafu mchele utakula ukule ugali lunch.
Sasa kula, ngoja, utakula hapa mchele. Na sisi kula hapa mchele saa 7 kwako utakula ugali.
Mchele hapana. Mchele hapana, mchele kazini.
ugali tukikula
Maana
Utafanyaje kazi na mchele kwa tumbo?
tutasikia kulala, italeta usingizi.
uzuri manager ashasema sasa wewe fanya kitu kingine.
Huwezi kula mchele kazini.
Sawa basi.
Watu wanakula ugali washibe ndo wafanye kazi vizuri.
Sawa, utakula ugali, sitakula mchele.
Mimi sikuliko mchele, mimi sikuliko mchele.
Sawa.
Mchele mimi nimekataa. Mambo ya mchele kwa ofisi, mimi nimekataa mambo ya mchele.
Wewe
Hatuwezi kula mchele. Hai.
utakula ugali basi.
Vindu shina mchele, mchele vindu shina. Mchele mpaka saa ngapi mchele, mchele? Mchele ni chakula kulambu. Mchele vindu shina. Mchele.
Mchele.
Wanasemaje mchele hapa?
Mchele.
Mambo ya mchele mimi nimekataa. Mchele mpaka saa. Mchele.
Mchele.
Wacha hata niende. Mchele vindu toka.
Mchele.
Mchele, mchele vindu shina.
Mchele.
Mchele mtu anakulaje mchele lunch?
Wewe huwezi kula mchele ulale.
Unakula mchele ukifanya kazi kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 10.
Unataka kukula ugali ukifanya kazi ama mchele ukifanya kazi ama ukule chakula ukifanya kazi?
Si unakula ushibe ndio ufanye kazi. Kazi mzuri lazima ushibe ndio mtu afanye kazi mzuri.
Chakula gani unafaa ukule ndio ufanye kazi?
Si unashiba kwanza, kitu inashibisha.
Unashiba chakula gani?
Ugali ndio mtu anashiba vizuri.
So wamesema wanapeana mchele.
Mchele mtu saa 2 asubuhi mpaka saa 10 unakula mchele, mchele unafanya aje kazi na mchele? Umeingia kazi saa 2 mpaka saa 10:30, hiyo ni masaa ngapi? Alafu unataka kuniambia tumekula mchele. Utakula mchele utafanya kazi gani? Kazi gani hiyo mtu anafanya na mchele kwa tumbo? Chakula lazima ikuwe ukali. Mchele haiwezi. Mambo ya mchele haiwezi. Mimi nimekataa mambo ya mchele.
Mimi naongea mambo ya mchele, nyinyi mko hapo mna support ati yeye mambo sijui mchele. Hatuwezi kula mchele. Wewe hata nakwambia mambo ya mchele umelewa umelala. Sasa niende nitapika ugali yangu.
Bura, ebu. Nadhani ebu rudi hapa.
Oh, unanihitaji hivyo.
Nadhani umeponea sana.
Kwani unanihitaji hivyo?
Mi ndio niko hapa my friend.
Uko hapa, huko huko. Uko hapa, huko huko.
Cheki, unaona umeponea meeting.
Naponea nini? Kwani mimi nilikuwa mgonjwa?
Umeponea. Mbona una enjoy boss ati hujalewa?
Ah ah, naponea nini? Kwani mimi nilikuwa mgonjwa? Ni vitu gani hizo unaleta pia wewe?
We ni mlevi, unakuja job late.
Ah, mlevi, pombe ulinunulia? Unajua kwanza pesa mimi ulipo ni mingi sana kukushinda. Job category walipwa nini wewe?
Wewe unajua ile pesa nalipwa?
Wewe alipwa nini? Wewe alipwa nini wewe?
Hebu enda kwanza, unanichelewesha. Sasa ni 5 nataka kwenda home.
Unaenda wapi? Mimi siendi kwako, mimi siendi kwako.
Kwangu naweza enda.
Eh, niende kwako kwani mimi ni manager? Unajua manager ndio waenda kwako. Kwanza mimi maneno yenu na manager, mimi najua. Mimi najua. Hata kama saa ingine hujifanya mafala. Mimi na nao. Mimi najua. Nabishana naye. Kwanza unajua tumeona wengi. Kuna Eliza, Julia. Ulizia round utaambiwa. Wakuja hapo wajifanye unaweza panga kila mtu hapo kwa hii studio. Oya. Kuwa woke. Sikuwe fala.